This headache that does not respond to medicine.
Kuna ndugu mahali pale uko na kichwa kinakuuma na hakisikii dawa.
Brother, come. Come.
Tafadhali ndugu, songa mbele.
Come, it's your time. Come.
Ni wakati wako.
This headache is a show of something wrong in you. It's not just headache, but it is telling you something is wrong in you.
Sio kichwa tu, lakini nakuelezea kuna shida uko naye.
Come, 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 come.
Tafadhali songa mbele.
I free you in the name of Jesus.
Ninakuweka huru kwa jina la Yesu.
Wave your hands, wave your hands, wave your hands, wave your hands. And Jesus, deliver her. Yes! Freedom in the name of Jesus. Freedom, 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 freedom. Freedom, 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 freedom.
Endelea kuomba.
In Jesus' name, you are healed. When you are a little girl, sister, when you are growing up, this part of your head was doing like this.
Wakati ulikuwa ukikua, hiyo sehemu ya kichwa chako kilikuwa kinacheza.
This one. Sijui kama walikuambia.
Eh,
Ilikuwa abnormal, like cheza abnormal, abnormal. So we need to do, huh?
nilisikianga. Nilisikianga.
We need to do some spiritual operation for you, okay? Do you believe you'll be free?
Je, unaamini utawekwa huru?
I'll do you something, but don't worry. Come.
Endelea kuomba. Watazamaji wote, kumbuka umbali sio kizuizi kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Kumbuka hii sio maji ya kawaida, ni maji ambaye iko na uwepo wa Mungu. Inaleta ukombozi, inaleta uponyaji na upenyo katika maisha yako.
You are free. Thank you. Your testimony is ready.
Naitwa Ted Mutheu kutoka Ngong. Alikuwa amesema kuna mtu anaumwangwa na kichwa sana,
You have this headache that does not respond to medicine.
na mimi naumangwa na kichwa sana sana sana. Hata nilikuwa nimeenda hosi, nilipimwangwa nikaambiwa pengine ni shida ya macho, nikapewa hadi miwani, lakini haikuisha. Imenisumbua sana. Ile tu nakumbuka sasa inaniumanga kabisa, ni karibu miaka 10.
10.
Lakini kama last month kuna sister yangu alikuwa anakujanga kanisa huku, akaniletea hiyo faith water. Ndio nimekuwa natumia tumia. At least sahii niko poa. Alafu hiyo time prophet alikuwa anaomba, after vile alinishika. Sasa vile unasikianga kama macho iko na mahuti.
Venye amekushika kichwa.
Vile nilisikia hivyo, nikalia kidogo, sasa nasikia niko sawa. Shida tu ya macho. Shida ya macho ndio imekuwa mingi. Kaa kufua, kuosha nyumba. Saa ingine pia kuinama ukioga, pia ni shida.
When you are growing up, this part of your head was doing like this.
Wakati ulikuwa ukikua, hiyo sehemu ya kichwa chako kilikuwa kinacheza.
This one. Sijui kama walikuambia.
Ni kama ilikuanga kidonda, sijui ilikuwa kidonda ama ilikuwa nini, but ilikaa kitambo ipone. Kidonda tu ilikuwa kubwa inatoa usaha, nikipelekwa hosi siponi. Watafute kanisa wakuje waombewe. Juu huku ni maombi ya ukweli. Juu mimi nimeamini, juu nimepona.